Siku zote.
Amen.
Atayatosheleza mahitaji yako katika nchi kame, naye atatia nguvu mifupa yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati sikuwa na nguvu,
Ve ivinda ndai na vinya.
yaani nikifanya tu miguu hivi
Nookilya maũ.
zile stairs, na nyinyi hamkujua
Na inywe mutiamanya.
zile stairs nilikuwa napanda na tatizo.
Tu stairs tuu nambataa na thina.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu anasema
Indi Ngai easya,
nitaweka hata mwili wako nguvu.
ngekia mwii waku vinya.
Amen. Wale wanaona ukiwa mnyonge,
Ala monaa wi mwonzu,
nenda na nguvu za kutoka kinywani mwako.
Hallelujah.
kanywani wakwa.
Nenda na nguvu za uponyaji, kwa sababu anasema nitatumia mitume kuponya magonjwa yale yalishinda daktari.
Enda na vinya wa ũvosyo. Nundu easya, ngatuma atume kuvosya mowau ala masindie
Amen.
Hicho kimeshindikana kwa madaktari.
ndakitali. Kiu kyaemie vala ve matakitali.
Pona ukiwa kwa hiyo desk, pona ukiwa kwa hiyo nafasi.
Voa.
Miguu inayeuma kila wakati.
Maũ malasya kila ivinda.
Mtumishi wa Mungu alimalizana nayo mambo
Muthukumi wa Ngai numinanie na maundu asu.
kulingana na vile nilimuonyesha,
Kwianana na undu nimwonetye.
kwa sababu daktari hawezi akajitibu.
Nundu ndakitali nundu ndesa kwiyiyita.
Amen. Na mimi nilionyesha mchungaji
Na nyie ninonetye muthukumi wa Ngai
kile anaweza fanya, kwa sababu sisi mitume hatujapewa kutengeneza madawa ya miti,
undu utonya kwika. Nundu ithyĩ atume tuyatumwa kuseuvya ndawa sya miti.
tulipewa kuonyeshwa vile tutafanya,
Twatumiwe kwonw'a undu twika.
na kila mmoja apate cha kwake.
Na kila umwe akwate chake.
Ndipo Yesu alipopatana na Bartimayo
Nivo Yesu ila wakomanie na Batimayo ila waikilalinda.
wakati alikuwa kipofu, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa udongo.
Nundu mundu wombiwe na muthanga.
Alitema mate yake chini, akatengeneza kaudongo kiasi
Atilile mata make nthi. Aseuvya kamuthanga.
na akapaka Bartimayo macho.
Na avaka Batimayo metho.
Ndivyo ilivyo kwa wale wanayeamini.
Now'o kuilye umunthi kwa
Pona ukiwa hapo, funguliwa ukiwa hapo. Yesu alipopaka Bartimayo ule udongo,
Yesu ila wavakie Batimayo muthanga,
alimwambia moja kwa moja, teremka kwa mto ukanawe macho.
amwiie imwe kwa imwe, theea usini ukathambe metho maku.
Kweli anaenda kunawa ule uchafu wa udongo ama ananawa nini?
Aendete uthamba kiko kiu kana aendete uthamba chau ya munyanyau.
Ambia mwenzako, kuanzia neno lianze linasema
Ambie ndeto yambiie kwasya,
timiza ukweli wako.
ianisya uw'o waku.
Amen.
Simamia.
Ungamia.
Amen. Kile unachofanya fanya kwa na bidii, kwa sababu hakina mtu mwingine,
Kila wika, ika wiyumitye nundu kina mundu ungi.
ni wewe, ni wewe.
Nue. Nue.
Na Mungu atabariki kazi ya mikono.
Ngai akaathime wia wa moko maku.
Yesu alipomfungua macho, kwa sababu hii sio kitu ya kupewa kila mtu.
Yesu ila amuvinguie metho nundu kiti kindu kya unenga kila mundu.
Makuhani waliokuwa wakati ule
Athembi ala maĩ na ivinda yu,
na waliojua Bartimayo vizuri
ala meesi Batimayo nesa,
walienda mpaka kwa wazazi wa Bartimayo, wakamuuliza ni nani aliyekufungua macho.
maendie nginya kula kwi asyai make, mamukulya nuu ula ukuvinguie metho.
Na ugomvi wa Yesu na makuhani ukaanza wapi?
Kau wa Yesu na athembi wambia
Ika kindu maumene yana kwa yana.
kindu wa kutumia.
Fanya kitu.
Ika kindu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ugomvi wake ukaanza wapi?
Kau wake wambia kuthesya umwe metho.
Kufungua mmoja tu macho. Amen.
Amen.
Na leo nataka tu
Na umunthi ningwenda
mmalize na kufanya jambo moja.
tumine na kwika undu umwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalize na kufanya nini?
Kwika undu,
Jambo moja.
o undu umwe.
Na lile jambo moja tu ni huu mkono wangu.
Na undu usu umwe ni kwoko kuu kwakwa.
Huu mkono wangu, kile nitatamka kwako, kiangalie kitafanyika Siku ngapi?
Kwoko kuu kwakwa. Ila ngutamuka kwako, Isi.
Amen. Kwa sababu gani?
Itumi ni chao.
Mungu alichoweka ndani yetu
Kila Ngai wikite thini witu.
ndicho kinatumika ndani yetu.
Nicho kitumikaa thini witu.
Amen.
Na kama alinipa funguo,
Enda wanengie ufunguo.
ndio uko kwa mkono.
Niwo wikokoni.
Amen.
Mahali umekwama, mahali unataka kuenda, kubali uende.
Pala ukwamite. Pala ukwenda uthi. Itikila.
Amen.
Kubali uende.
Itikila uende.
Kwa hiyo ofisi unakataliwa,
Uvisi usu ulewa.
Yes.
kubali ukienda, ukimsalimia yule yuko kwa desk,
Itikila wathi. Wamukethya wĩ vau kivilani.
akupokea.
Akuka.
Hallelujah.
Eno kwitikilana na ndeto sio.
Yes.
Unakubali maneno yangu?
Wamina ukethia
Ukimsalimia kidogo,
Oh.
iya mung'ana umunthi ni guoko kwa ndumba.
ambia